Nakupenda sana we dogo. Niko tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Sasa kama kweli unanipenda Malikia, fanya mchakato kwanza nile nishibe. Alafu nikishamaliza kula nitakula na wewe, alafu nifanyie mchakato niondoke hapa, nitoke, unibadilishie mazingira. Usitoe macho, wewe unanipenda? Fanya mchakato nile nishibe, alafu nitoroshe nitoke hapa. Sipataki tena. Asha, mbona unatoa macho tena mpenzi wangu? Wewe nishakuona tayari unataka kuharibu mambo. Unataka kuniharibia eh? Nimekwambia hivi vitu tutavifanya taratibu, tena kwa mipango, taratibu utaondoka hapa. Sasa unataka nikutoe hapa mapema sahihi, wakati hata mipango bado hatujaweka. Unataka mimi hii dili ibumbuluke afu nikamatwe niuliwe mimi? Hebu acha upumbavu. Taratibu, alafu usiongee kwa sauti hivyo. Unataka nani asikie? Hivi vitu ni vasiri. Na kama mfalme akijua mimi nakupa fea wewe, basi mimi nitauawa hapa. Acha, mimi nimechoka kukaa hapa, yani natamani hata leo niondoke mama yangu. Njaa kweli mwana ukome kwa kweli. Umenyooka saizi, umekuwa na akili timamu. Wewe si ndio ulikuwa unakataa katu katu kuondoka hapa? Umesema kwamba eti sijui unapapenda, sijui hutaki kwenda kwenu, na tulikupa fea ya kuondoka kwenda nyumbani kwenu, ukaikataa katu katu. Kisa Karunde. Saizi unataka kuondoka, selo imekushinda, njaa ya siku tatu tu tayari ishakunyoosha vizuri, akili imekaa sawa. Sasa usinipelekeshe mimi, sawa eh? Mimi nimekuahidi nitakutoa hapa, lakini sio leo wala kesho. Taratibu. Kwa sababu nikifanya haraka hapa naweza nikagundulika mimi, nikakamatwa na mfalme nikanyongwa. Kwa sababu hii ni kesi kubwa ninayoifanya hapa, hatari. Kwa hiyo nitakutoa hapa taratibu, na chakula nitakuwa nakupa kila siku. Nikija hapa nahakikisha nakuletea chakula unakula, sawa? Ni sawa, lakini mipango ya kuondoka hapa chacha ifanyike haraka haraka, kwa sababu hapa tena sio shelo, hii ni jehanamu. Ndio unagundua saizi kwamba hii ni jehanamu eh? Baada ya njaa kukupiga. Mwanzoni mbona ulikuwa unachekelea, unasema ni pazuri, sijui umepapenda, unanenepa, eti kisa tu kwa sababu ulikuwa unakula milo mitatu. Haya, umepewa adhabu kidogo tu ya njaa. Wenzako wanataka wakuue na njaa. Tayari ndio unagundua eti kwamba hapa ni jehanamu. Karunde kakudanganya danganya kwenye raha. Saizi umepata shida, kakukimbia.
Mita 100.
Hujaona hata nyao yake toka umefungiwa hapa na njaa. Hajakuletea hata maji, kashindwa kukuletea hata tumbe moja tu ya chakula ukala.
Shenzi.
Ndio ujue kwamba mapenzi ya kimada ni mapenzi ya kimada tu, hana lolote la kukusaidia. Mimi ndo kipenzi chako cha pekee. Nitahakikisha unakula vizuri na unatoka hapa ukiwa salama. Fanya hivyo mama. Na ule wimbo anasema hivi: chozi lako Mola kashikia, na mimi nakili upendo nitatulia, nitakupenda milele daima daima daima.
Aha.
Chozi lako Mola kashikia, na mimi nakili upendo nitatulia, nitakupenda milele daima daima. Sasa hivi nitatulia na nitakupenda milele daima. Kumbe na kuimba pia unajua.
Au nikuongeze nyingine?
Basi inatosha babangu, usije ukaniimbia hapa majini mahaba yakanipanda nikaanza kukuvurumia huko ndani, mwishowe tukamatwe. Ngoja nifanye mchakato nikupe chakula. Lakini kama nilivyokwambia, nakupa chakula hapa, utakula utashiba. Na nitakuwa nafanya hivyo kila siku, milo miwili, asubuhi na jioni nitakuwa nakuletea chakula. Lakini chonde chonde, na kuomba akija mfalme au kaja Vuyo hapa mwana mfalme au mtu yoyote yule akija hapa, hakikisha unaigiza kiasi kwamba hujala siku zote hizo, hujala. Hata kama umeshiba vipi, shibe inakuchanganya na kuvuruga akili. We igiza tu kama una njaa, njaa ya kufa, tena una masaa machache tu ya kuishi, waonyeshe hivyo hivyo, sawa?
Shibe sawa sawa. Ah, sawa sawa. Sawa mpenzi wangu.
Usije ukaniangusha, sawa? Haya. Kweli mcheza kwao hutunzwa. Vichaka vimekushinda Karunde, umeamua urejee nyumbani, si ndio? Hapana, mimi sishindwi kuishi vichakani mama, naishi popote pale ninapotaka, lakini nimekuja tu niwachane. Yaani kumbe nyie mnanikataza mimi kumpenda yule kijana, halafu kumbe nyie mnamtaka. Umekuja kunikosea heshima Karunde, eh? Umekuja kunitukana, si ndio? Hayo sio matusi mama, huo ni ukweli mtupu. Yaani harakati zote zile mlizokuwa mnazifanya wewe, Vuyo pamoja na Malikia, nia yenu ilikuwa ni kunizibia riziki mimi Karunde ili nikose, ili nyie mpate. Hebu kuwa na heshima wewe binti wewe. Tena ukome ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako mza baba yako, mshenzi mkubwa wewe. Ushawe kuniona lini mimi namsogelea huyo kijana? Au tangu lini umeniona mimi namshobokea huyo kijana? Au nataka kuniingiza kwenye makundi ya hovyo? Niache kabisa. Halafu mimi ni mama yako, usiniletee upumbavu. Me I don't care. Na mimi sijaja kugombana na wewe mama, ila tu nimekuja kuwapa taarifa. Fanyeni mfanyavyo, ila mimi na yule kijana ni kishundu kwa kishundu hadi siku naingia kaburini.
Kwa heri. Malikia atakuwa ndo amechafua hali ya hewa. Malikia alikuja hapa kumuulizia binti yangu, itakuwa yeye anamtaka naye yule kijana. Malikia anapenda kujiamulia mambo yule. Mbona kama anataka kujiharibia kabisa kwa mtukufu mfalme. Sasa huyo kijana sijui ana utamu gani mpaka wanamng'ang'ania. Ya Rabbi niepushe.
Mtukufu Malikia, leo mbona umechelewa sana kutoka humu ndani, kulikoni?
Mashavu, nani kakupa mamlaka ya kumuuliza maswali ya kipumbavu namna hiyo mtukufu Malikia? Wewe unadharau siku hizi eh?
Samahani mtukufu Malikia, mimi nilikuwa nauliza tu hivyo in case kama kungekuwa na changamoto yoyote ile imekusibu huko ndani, ili nijue siku nyingine nikupe ulinzi wa kutosha.
Hakuna changamoto yoyote. Halafu wewe Mashavu, Kobero, wewe ni mtoto wa kiume bwana, siku nyingine unapunguza ntakuntaku. Mtoto wa kiume ujue ukizidisha ntakuntaku sometime unakuwa mbaya, hata upendezei.
Sawa mtukufu Malikia, nitapunguza ntakuntaku, lakini mimi lengo langu halikuwa baya. Nilikuwa nauliza tu kwa sababu yule kijana ni mtundu sana. Huenda angekuwa amekushikashika, labda amekufanya kitu kibaya. Nimeuliza tu ili siku nyingine nihakikishe unakuwa salama zaidi, kwa sababu usalama wako wewe ndio ugali wetu sisi.
Na laiti kama ningepata shida nisingeshindwa kupiga kelele. Sauti ninayo, nina sauti kali kuliko avata yoyote hapa, lakini sijapiga kelele, hujasikia purukushani yoyote ile. Sasa vipi kuuliza maswali kama hayo ya kijingajinga? Na kijana wa watu kama unavyojua yule, njaa imemfanya awe dhoofu, amelegea, hawezi hata kubeba kijiko hawezi. Sasa mimi jamani ndo nipigwe na mtu ambaye hawezi hata kubeba kijiko, mzoofu namna ile, mwenye njaa ya siku 4 sijui 5? Hilo swala haliwezekani. Mashavu, punguza umbea. Mtoto wa kiume kuwa mbea mbea, utakuja kukalia kitu cha nchakali. Kwa heri. Nimerudi salama kiongozi. Safi kabisa. Katika issue ya time management umebaruza, nakupa 100% kwa sababu muda ambao nilitegemea kwamba utarudi ndo huo huo urorudi. Safi kabisa Bi Kachala. Sasa vipi?
Aise, tunamtaka mtoto wetu.
Tunamtaka mtoto wetu. Na siku ambazo tulishaweka wazazi nao hao wamefika, wamtaka mtoto wao.
Haraka iwezekanavyo, tushafika yule. Subirini, ana kikao kidogo, mtaingia.
Na weye pia umerudi Bi Kachala. Sasa nahitaji majibu sahihi. Umefanikiwa kuja na Shemtoi? Ndiyo, nimefanikiwa kiongozi. Haya, yuko wapi kijana tumkabidhi kwa wazazi wake? Hayupo. Bi Kachala, hebu acha kunichezea akili. Hayupo vipi tena wakati umeniambia umefanikiwa? Umefanikiwa kipi sasa? Nimefanikiwa kupiga picha na avata wa kiume abujubuju handsome boy mwenye ngozi laini kama konokono.